Bei ya pipa moja la mafuta ghafi aina ya Brent, ambayo ni kipimo kikuu cha kimataifa, ilipanda hadi karibu dola 120, ikigusa dola 119 na senti 50 kwa pipa. Hata hivyo, baadaye ilishuka kidogo na kuuzwa karibu dola 107. Mafuta ya Marekani ya West Texas Intermediate ambayo yalipanda hadi dola 119 kwa pipa kabla ya kushuka hadi kwa karibu dola 103. Kupanda huku kwa bei kunachochewa moja kwa moja na vita vinavyozidi kupanuka katika Mashariki ya Kati, eneo linalozalisha na kusafirisha sehemu kubwa ya mafuta duniani. Eneo nyeti zaidi ni mlango wa bahari wa Hormuz, njia nyembamba ya bahari ambayo hupitisha takriban mapipa milioni 15 ya mafuta kila siku. Hii ni takriban asilimia 20 ya mafuta yote yanayosafirishwa duniani. Lakini sasa vitisho vya mashambulizi ya makombora na drone kutoka Iran vimefanya meli nyingi za mafuta kusita kupita katika njia hiyo muhimu. Matokeo yake, baadhi ya nchi zinazozalisha mafuta kama vile Iraq, Kuwait na hata milki za Kiarabu yani UAE zimelazimika kupunguza uzalishaji kwa sababu haziwezi kusafirisha mafuta kwa urahisi. Tayari kampuni ya nishati inayomilikiwa na serikali ya Bahrain, Bapco Energies nchini, imetangaza hali ya force majeure katika shughuli zake zote za kundi hilo siku ya Jumatatu, Machi tarehe 9 mwaka 2026. Force majeure ni tangazo la kisheria linaloiruhusu kampuni hiyo kusitisha kwa muda utekelezaji wa baadhi ya wajibu wake wa kimkataba kutokana na mazingira ya kipekee yaliyo nje ya uwezo wake kudhibiti. Sasa Iran imesema kwamba mashambulizi ya Israel katika maghala ya mafuta mjini Tehran yalisababisha vifo vya watu wanne. Israel kwa upande wake inadai kwamba maeneo hayo yalikuwa yanatumika kutoa mafuta kwa operesheni za kijeshi za Iran. Iran kwa kawaida husafirisha takriban mapipa milioni 1.6 ya mafuta kila siku, mengi yakielekea China. Sasa ikiwa usafirishaji huo utavurugika, China ambayo ni wanunuzi wakubwa watalazimika kutafuta mafuta kutoka masoko mengine, jambo linaloweza kusababisha utashi na bei kupanda hata juu zaidi. Wachambuzi wa uchumi wanaonya kwamba ikiwa bei ya mafuta itaendelea kubaki juu ya dola 100 kwa pipa kwa muda mrefu, uchumi wa dunia unaweza kupata pigo kubwa, kuanzia mfumuko wa bei ya vyakula na bidhaa za kawaida majumbani, mbali na kupanda kwa gharama za maisha kwa jumla. Hata gesi asilia imeanza kupanda bei, ikiongezeka zaidi ya asilimia 4 mwishoni mwa wiki. Kwa kifupi, vita hivi si tu vya kijeshi, bali vinaanza kuwa vita vya kiuchumi ama vita vya uchumi wa dunia.